Nakwambiaje, hakuna kitu kinaboa kama umekaa na mkeo au girlfriend wako alafu anaanza kumsifia mwanaume mwingine. Whatever the case, mwanaume amemwona kwenye TV, mnamuona live, mnamwangalia kwenye TV, kwenye simu, anaanza kumsifia mwanaume huyu, he is handsome, mwanaume huyu ni mzuri, au mwanaume huyu anajua majukumu yake, anamsifia mwanaume mwingine mbele yako. Hicho kitu it's very boring, kinauzi kweli kweli, kinaboa kweli kweli. Wanawake mwenye akili, usifanye kitu kama hicho mbele ya mwanaume wako. Tayari ataanza kukuona kwamba una interest ya wanaume wa aina hii, alafu huna interest wa mwanaume kama yeye mwanaume wako, kwa sababu hata unayemsifia labda yeye ni mrefu alafu wewe ni mfupi kama mimi, umeona eh? Sasa unajiona kwamba kumbe the choice of my girlfriend, the choice of my wife is mwanaume mrefu, ndo chaguo lake, hataki wanaume wafupi. Sasa for what reason mimi atasema ananipenda? Huo ni uongo. Pale moyo unaanza kuvunjika, na moyo ukianza kuvunjika ndipo matawi yanapoanza kutokea, na yatakapotokea matawi yatatokea mtu kule atampenda na ufupi wake, ndipo shida inapoanza kutokea. Ivan the Don, endelea kunifollow, subscribe kwenye channel zangu, utajifunza mambo mengi sana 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 sana. Angalia, kuwa makini kwenye mahusiano yako. Asante, bye.